Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawanga na
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Goja go.
Niachilie.
Achana na mama, si
Si
Hii aje?
umempiga.
ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Endi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa ona mambo yenye unaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
So guys, nimesikia Mr. Tony akinipigia simu ni kama anafika, si ndio? Sijui itakuwaje. Umejiandaa? Acha nisikie anasema nini.
Kabisa.
Oh, tena. Hey, Mr. Tony.
Yes, Mr. Dave.
Yes, niambie.
Ndio mimi nimefika around hapo.
Aya, kwani uko wapi?
Aha, niko
Saidi ya juu ama chini?
hii pande ingine, hii pande ya na huku hivi juu.
Wapi?
Pale kuna maji maji hivi.
Juu. Hebu kuja pahali utaona ka ground hivi. Oh. Hey.
Ah, sawa.
Ah. Ni mimi bana.
Sawa sawa, ndio mimi.
Yeah. So guys, Mr. Tony amefika. So director nisaidie na kiti ndio ikuwe rahisi. Yeah.
Hai?
Yes. Ah, yeah. Nice one, nice one, nice one. We. Mr. Tony. Umekuwaje lakini kaka? Hii simu yako bana siku hizi hauichukui on time kama mbeleni bana. Kwani nimekukosea?
Simu yangu ilikuwa na kashida kidogo kidogo.
Eh. Okay, have a seat here man.
Lakini iko sawa.
Yes. Yeah. Salimia wageni Mr. Stu, nani, Mr. Tony.
Eh,
Yeah. Leo nimekuletea wageni hapa. Hey. Mpaka kijana amekuona akaamuka. Yes. Kaa chini bro, tuongee maneno mawili matatu.
nataka tu turudi kwenye tulitoka tena, hii story tulikuwa tumemaliza watu yao.
Eh? Eh. Mimi niko sawa Mr. Tony. Nikwambia mambo ikinipata kwa studio, uzuri wangu ni sijui kunyamaza. Ni poa, si unajua wazee ni kutatua maneno na kuacha kila kumekuwa na amani na kumekuwa na suluhisho ama ni aje?
Okay. Yeah.
Yes, how are you?
I'm very fine.
Mm.
Eh? Shughuli shughuli hapa kule, lakini leo nilikuwa nimesema ni kutembea tu.
Okay.
Naona hata leo nimewavalia kinyasa.
Oh, by the way, okay.
Kutembea tembea tu nijue inaitwa ni eh?
Na ni kama ulikoboa huku. Kwani ulichukua nyumba huku?
Hapana, sasa unaona nilitafuta hoteli nikakaa huko.
Oh.
Nikachukua room huko hivyo.
Ah, that's great.
By the time hii story imeisha, nirudi biashara zangu zingine na huko hivyo.
Eh, okay. Yes, mi nimeitwa leo na Lucy.
Eh, eh.
Nikasema nikuje nisikize hii maneno ya Lucy, na unajua sisi ni wanaume bana, si kushidia kitu moja, si unaelewa? So mi nikasema nikuite ndio at least uniambie kwani kuliendaje na venye tulikuwa tumeongea vizuri, na ukaniambia familia ni yako na hakuna venye unaweza irusha kwa kichaka.
Mhm. Sasa
Mm.
mimi okay, watoto,
Mm.
wacha tuanze na watoto. Watoto nita nini?
Unajua hata kitu inanistua, amekusalimia kweli? Kwa nini hutaki kusalimia mke wako mpaka katoto kako? Kwani ukamisi na venye uko na katoto kazuri bro?
Ah, katoto ni kazuri, si unajua mbegu niko nazo.
Eh? Mpaka kanakufanana kabisa. Eh.
Naona mali ni safi.
Okay. Naona ni karembo sana.
Lakini sasa
Salimia dadi. So leo nikaamua ni poa. At least kasalimia bana katosheke. Naona venye kanataka tu kusa.
baba, mambo mambo dadi, mambo.
Mm. Yes, Mr.
Naona vizuri eh.
Tony. Mimi naona ni poa. Ujiite kando kama mwanaume. Tuangalie hii mambo. Uache kuiangalia ni kama hauoni haka katoto. Imagine this child naona ni wako manzi. Imagine akigrow hakujui, hauko hapo kumpea maziwa, uko hapo kumbaia pampers. Unataka mtoto aende wapi na alikuja kwa hii dunia?
Mtoto nitaangalia, mtoto nitamlea vyovyote niwezavyo, lazima you know as a man responsibility zako lazima uzi take care of them, you know.
Mm. True. Mm.
Mi mtoto nitaangalia. Kitaka ni shule, nitampeleka, uniform nini, diaper, kila kitu nitaangalia. Lakini sasa nilienda nikakaa chini. Mimi kama mwanaume, unajua mwanaume lazima ajiite mkutano. Na nikaona I'd rather go back to my first love. Sijui kama nimekupoteza.
We, sikuelewi. Lucy, hebu kwanza ongea na Tony kwa sababu amekuja. Si umemuitisha sana? Ongea na Tony.
So, ukisema first love ni nani huyo unaongelea kuhusu?
Shika simu, shika simu.
Unajua before you,
Usimalize. Usimalize.
Mr. Tony, kwa nini unanifanyia hivi? Unaniibisha mbele ya macho yangu kwa nini?
mimi sikukuaibisha.
Ni wapi Lucy amekukosea Mr. Tony nafikia like hebu ona anamwaga machozi. Hmm? Hii maisha mlianza na yeye, tena saa hii ni wewe unasema ati na mbona hukurudi hiyo time bro?
Nakumbuka, unajua vitu zi hufanyika hata mtu as in you don't know the future, you know.
True.
Juu sasa mimi nikitoka huku nikienda, wakati nilikuwa naenda Mombasa, sikuwahi expect kupatana na Lucy. Na nikitoka huku kuna mtu nilikuwa nimeacha, si ndio? Na I loved her
Unapenda nani huyo?
from the word go, nilikuwa nampenda. I guess you know who I'm talking about.
I don't know, maybe you make me know.
Naongelea Charity.
Okay, mimi sikatai Mr. Tony, uamuzi yako ni yako, lakini pia nataka nikuulize Lucy, huyu mwanaume apart from hii mambo ilikuja, mlikuwa mnakaa naye vizuri?
Eh, tulikuwa tunakaa naye vizuri. Hata sikuwahi fikiria kama kuimagine ama anaweza kuwa na mtu mwingine huko nje. Eh,
Tony, kwa nini unataka kuacha bibi yako na watoto wako wawili juu ya charity? That is it.
Hujanielewa, nimesema mimi watoto siwaachi. Watoto siwaachi. Watoto nitalea.
Najua Mr. Tony, maana yangu ya kukuuliza hivyo ni kwa nini? Kwa sababu hebu niambie, tangu Tony abaia watoto wake Pampers ni muda gani?
like 3 months ago. Like 3.5 months ago.
Imagine. Sasa ukisema huwaachi bro, na hujui hata wanakula nini, wanavaa nini, unamaanisha nini? Kwa sababu 3 months bro, can you imagine 3 months? Mpaka wale watu unasema bado huwawachi, si ni kama ushawaacha kitambo?
Oh. Sikuwaacha. The last time tulipatana naye wakati alikuja huku, nilimwambia pesa yangu ni kukwama imekwama. Kuna pale nilikuwa nimepeana pesa na sijarudishiwa bado. Juu sahii I'm also stranded bana. You know. Sahii actually hata sasa wacha nikuambie tu ukweli. Hoteli si komboa nimekomboa. Nimewekwa na beshte yangu. Rafiki yangu fulani tulikuwa rafiki sana, marafiki wa dhati. Ndio nilimwambia nipee muda niishi kwake wiki 3 4 hivi ama 6, alafu nitajitoa mambo yangu ikiwa sawa. Unaona? Lakini sasa mimi I came to a conclusion that watoto wangu mimi nitalea watoto. I'll take responsibility of my actions, you know. Lakini mimi nataka charity.
Hautaki Lucy.
Hapana.
Lucy, utasemaje?
Sina la kusema. Kama hivyo ndivyo anaamua, haina shida. Haina shida, Tony. God will judge you. Acha nikuambie Tony, God will judge you. Be patient and wait. Utaona.
Despite all the challenges zenye umepitia kwa Charity na kujua ako na babake, bado unampenda na unataka kuacha bibi yako. Let me ask you that question. And do you believe this is normal or it is abnormal?
Najua tuli wale wahenga okay, wahenga walisema man's to error. Ukweli ama uongo? Meaning kila mtu hukosea.
Sometimes na pia wakasema
Unaona?
Na pia ndio hao walisema Mr. Tony, asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Na pia wakasema,
Kwa nini unakubali, unakataa umeshindwa? Rudie familia yako. Hebu ona bibi yako amenililia studio. Eh? Mister, hauoni shida kamwe. Huoni kama unakosea. Huoni kama utakuja tena kwa hii studio kunililia unataka bibi yako.
unajua
Upate ame move on. Huoni hivyo? Kuuliza tu. Tony, make a wise decision that will not hate you or make you hate yourself in the future. Please of your kindness. Make a wise decision right now. Rudi nyumbani, angalia watoto wako. Chakula sio kitu. But that happiness ukiwa umeshika mtoto matters a lot. Sioni haja Mr. Tony, tuko na wewe hapa kwa studio yangu. Unataka huyu wife aende akilia akimwaga machozi ati unataka Charity. Unless ikuwe maybe kuna kitu umeendewa na Charity wewe hauoni, amekusigizia kwa macho yako, inakuonyesha tu ni yeye. Please. Uliniambia mmekaa miaka na yeye miaka ngapi?
Miaka 6.
Imagine 6 good years, Tony. Unataka kutupa your wife. Do you believe there's tomorrow, bro? You gonna regret. Make a wise decision. Many people are seeing you there. Please, Tony, make a wise decision that will not make you hate yourself in the future. I have seen many people making decision zenye zinakuja kuwaramba baadaye. Please. Please, Tony. Mimi kama Senior Dave nimesimamia on behalf of many fans there watching you, making you wrong decision. Please make the right decision. Unless you tell me there is something you have been blackmailed with yenye wewe hauoni. Please, Tony, make a wise decision. Rudi nyumbani, lea watoto wako. Achana na hii mambo ya maisha. Achana na mambo ya maisha, Mr. Tony.
umemaliza? Hmm?
True.
Umemaliza?
Mimi nimemaliza.
Najua what I know, a man's first love haiwezi isha. Na mimi Charity
You know, Tony, sometimes don't confuse me. Usinidanganye hapa ama ujaribu kutudanganya tukiwa na your wife. Can you tell me, mumekaa na wife yako 6 good years. Amekuzalia watoto wawili. Charity, kuna mtoto wako hata mmoja ako naye? Nani ulipatana naye mbele? Kama Charity hata hakukuzalia, how can you confuse us that that is your first love? That is not a first love. Tell us the truth, please. Usitudanganye hapa ati first love nini sijui nini. Hiyo ni uongo. Tena first love ulimdeny na ukamkataa wakati uliamua ni kuoa huyu. Na ukamzalisha, sasa ako na watoto wawili. Umemwacha saa hii. Ni kweli ni myoung guys. Najua kuna wenye wanasema ni myoung ataenda na aanze maisha ingine na maisha iendelee. But look at your future. Hii ni future yako, Tony. Na remember, internet will never forget. Huyu mtoto ata grow.
Atakuja kuona vyenye babake alikuwa anamkataa, akisema anakataa mamake. Utasema nini, Mr. Tony? Please, please Tony, don't confuse us. Kwa sababu nilikwambia.
So Tony, hivyo ndivyo umeamua. Tony, hivyo ndivyo umeamua. Si uniambie kama hivyo ndivyo umeamua.
Mimi kenye nimesema mimi responsibilities zangu najua ni gani.
Na mbona ulikuja kwangu basi? Mbona ulikuja in the first place? Mbona? Mbona unifanyie hivi Tony? So wewe umeamua kukaa na huyo msichana Charity, na umesema utalea watoto, sivyo ndivyo umesema? Basi haina shida, chukua mtoto wako, kuwa lea.
Okay, Lucy, Lucy, kuja nikwambie. Kuja, kuja, before uende kuja. Kuja nikwambie.
Unaniambia aje Dave? Unaniambia aje? Alea mtoto, chukua mtoto wako lea.
Kwa nini una make kuacha mtoi wako na unajua sura?
Nitamuacha, nitamuachia. Chukua, lea. Hata wewe usikie venye nimesikia. Lea. Si amesema atalea Dave? Eh? Amesema atalea, si ndio? Lea, tugawane hata. Lea, hata wewe usikie venye mtu ana.
Please, Lucy, Lucy. Tunaambiangwa uchungu wa mtoto ujue ni mzazi.
Oh.
Please.
Hata yeye ni mzazi.
Na ni mzazi wa kike.
Ni mzazi, si ndio? Hapana.
Please, thank you child.
Hakuna.
Chukua mtoto, please.
Oh. Ah ah.
Tony.
No.
Nikimaanisha kulea, sijamaanisha ati nitanyonyesha.
Atedo. Never. Lea. Lea. Nataka usikie venye nasikia hata mimi. Si umeona hapa nikitingiza huyo mtoto anyamaze? Hata wewe uimbishe mpaka anyamaze. Na si sahi mpaka kesho, kesho kutwa kuendelea.
Nikisema nita
We, dokile. Nyamaza. We, lea.
Kwa nini una make the wrong decision?
We, dotige. Nyamaza. Wacha alee sasa. Si wrong decision, hiyo ni right decision. Si anataka nilee wote? Si ndio? Hata wewe lea usikie. Unafikiria kulea ni kutuma pesa? Na hiyo imeisha hivyo? Kulea ni kutuma pesa? Hata wewe si unajua kulea ni kumaanisha aje? Kulea ni kutuma pesa?
Kwa availability yako.
Ni exactly on point. Ale. Mtoto si ni wake? Wacha ale. Maisha isonge. Umeamua hivyo? Endeni mkalee basi. Hata wewe usikie ugumu wa kulea. Juu inaonekana hujajua vizuri maana ya kulea.
We, Mr. Tony.
Utalea. Na usilete kwetu. Usijaribu kuleta. Juu utaniambia kama nikitoka nyumbani nilikuwa na watoto. Nikitoka ukinipata nilikuwa na watoto. Basi. Lea, wacha hivyo unanyamaza, utajua ujui. Utajua ujui. Utajua ujui. Wewe unataka kunifanya madharau hivyo, unafikiria unaweza niacha hivyo bure. Huwezi niacha hivyo. Huwezi niacha hivyo. Huwezi niharibia maisha ukuje hapa ufikirie utaniacha hivyo. Never. Never. Haitawahi happen. Sasa pelekea huyo Charity huyo mtoto mle uone penye kutaenda. Na kwani mnanyamaza?
Buju buju
Mr.
Kwani najiongelesha?
Tony.
buju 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 buju.
Tony. Utasema nini?
Senior Dave, najua kudeal na hawa watu ni kazi ngumu sana bana.
Nini unasema?
Lakini I think ni wewe unafanya hii kitu inakaa ni ngumu.
Makosa ni yangu ama ni yako?
Unafanya hii kitu inakaa ni ngumu kwa nini?
Sasa si nikidhani tuliambiwa ukiacha unaachika.
Ungeniambia in the first place kama sijapata watoto, nitafute the right person.
Nini mbaya na wewe?
Si walisema ukiachwa achika.
Nikiachwa niachike, lakini ungeniharibia maisha. Ungeniharibia, ungeniacha basi. Kama huko unanipenda, mbona ulikuja in the first place? Mbona alikuja? Si angeniacha? Yeye akuje, anizalishe watoto wa kwanza, wa pili, alafu ajipee shughuli ati anapenda fulani, hakuwa ameenda huko kitambo. Kwa nini ukakuja basi? Si ungeenda akuzalie au watoto nimezaa basi. Ungeenda akuzalie, lakini huu unaona saa hii ndivyo haunipendi juu nimepata watoto.
We
We, utajua hata wewe.
Tony, please talk to your wife, please.
No, tuongei. Acha asikie. Kuna kitu tunaongelelea kuhusu hapo. Kuna kitu tunaongelelea kuhusu Dave. Na ndio manake nilikuja na watoto na mtoto juu nilijua vizuri akileta fujo namwachia. Akileta kunyeta mtoto analea. We, mimi siwezi kulianga daily juu ya mtu halafu ameniachia damu yake nikihangaika nayo. How? Ama wewe unaweza tesa watoto wako? We, hata wewe lea. Usikie.
We, Lucy, umeenda? Lucy. Oh. Mr. Tony.
Sasa Dave.
Hmm?
Unaniita huko alafu sasa hii ni mambo gani unakuja?
Keti, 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 keti Tony. Keti tuongee, keti tuongee.
Mtoto hataki kukaa chini bana.
Keti tuongee, keti tuongee.
Unataka aje baba? Unataka aje?
Keti tuongee Mr. Tony.
Tulia hapo, tulia hapo baba. Tulia hapo, tuendea switi.
We, so guys, acha kwanza tu Tony abaie mtoto maziwa anyamaze. Sababu sijui tutasema nini.
Acha nibaie maziwa.
It's okay. So guys, kindly make sure subscribe, like, share and comment.
Oh.